Hebu ningeomba tutumie dakika moja kukaa kimya kwa ajili ya kuwaombea watu wa mikoani ambao wana wapenzi zao wanasoma da. Yaani wanawake zao wanasoma da vyuo. Hebu tumie dakika moja kwanza kuwaombea, alafu nitawaambia kwa nini. Hivi wewe mtu wa mkoani ambaye una mpenzi wako da, bado una ndoto naye, yaani kwamba mtadumu, Mnaiona future, atamaliza masomo yake atarudi endelee na wewe. Nikukumbushe tu watu wanaopatikana da. Yaani msanii namba moja nchini Tanzania anapatikana da. Viongozi wote wakubwa unaowajua wewe wanapatikana da. Wafanyabiashara wakubwa wote unaowajua wewe wanapatikana da. Hata mimi nipo da. Hata mimi nipo da. Yao yao yupo da. Timu zote za mipira ambayo nyinyi mnazishabikia mnatamani kuziona live zipo da. Watu wote wakubwa unaojua wewe wapo da, hawamuoni. Anasoma kurudie wewe, labda awe mbaya. Hawamuoni, si ndio? Ndugu yangu nikushauri, hiyo pesa unayotunza kwa ajili ya harusi, jenga. Jenga nyumba, chukua vifaa vya ujenzi, ndio vinapatikana nchi nzima kutoka Magic Builders International, ambacho ni nini? Ni white skim wall putty, ambayo ukiskim kwenye ukuta wako kabla ya kupaka rangi inasaidia rangi yako isishambuliwe na bakteria. Lakini kutunza hiyo pesa kwa ajili ya kuja kumspoil huyo mwanamke ambaye yuko da, nitakudanganya. Ushauri wangu mkubwa kwa watu wa mikoani ambao wana wapenzi wao hapo da ni mmoja tu, kijana.
Unazeeka, tafuta Bwana.
Naam, huyo mnayemuona ameganda hapo mbele yenu anaitwa Steven Moses almaarufu kama Steve Musa. Naam, watu wengi wamekuwa wakifananishwa na mimi, yaani nimeshapata watu ambao wanafanana na mimi karibia watano, ila mpaka sasa hatujapata hata mmoja anayefanana na Steve Mweusi. Hau ni kwa sababu ya huu weusi, lakini sio mbaya. Tuna mashabiki wengi sana mikoani, tuna mashabiki wengi Tanzania. Tuanze kufanya show zetu mikoani. Show ya kwanza tukasema tuanze na mkoa gani? Tumebishana sana mimi na Steve, tukasema hapana, sisi tusibishane, tuwaulize watu wanataka tuanze na mkoa gani. Wakishapendekeza tuanze na mkoa kati ya Mbeya, Mwanza.
Mwanza, Arusha,
Wewe usiongee bana, wewe usiongee, wewe tulia.
wewe ni gani?
Mwanza, Mbeya, Arusha, Moshi, no, itoki Moshi, inaitwa Kilimanjaro bana, Kilimanjaro na Kigoma.
Na Kigoma, na Kigoma.
Tuanze na mkoa gani? Comment zitakapokuwa nyingi ndio tutaanza hapo hapo. Lakini sambamba na yote kuelekea hii show, challenge yetu kubwa itakuwa ni mtu atutafutie mtu anayefanana na Steve Mweusi. Yaani hebu geuka vizuri akuone kwanza.
Sasa hapo
Geuka vizuri akuone. Geuka vizuri, yani geuka hivi akuone. Geuka kabisa hivi Steve. Unaficha nini?
hey, bwana, mbona geuza geuza unataka kunifanya nini? Wewe geuka haya. Hapa kwani sionekani?
Umeona bwana? Mtu atakayempata au akipatikana mtu ambaye anafanana na Steve Mweusi, we mtafute, mposti, mtagi, tumuone, tunakupa zawadi.
Yeye hapa. Mimi nikifanana.
Hii taarifa tunawapa tukiwa PM Furniture Kigamboni.
Yes.
Hebu njoo waoneshe furniture zilivyo kibao.
Bwana wamulikie. Angalia wamulikie vizuri. Unaiona? Sawa, unaikosaje? Mulike kule. Wewe usilale sio nyumbani hapo.
Tulia bana.
Mulikie. Bwana akipatikana mtu anayefanana na mimi.
Jamani, ukipata mtu anafanana Steve Mweusi umejishindia. Sasa wewe tuambie hapo kwenye comment, tuanze na mkoa gani kufanya show zetu? Show zetu tunaanza mwezi ujao, mwezi wa 4, tutazunguka nchi nzima, lakini tuambie unataka tuanze na mkoa gani kwanza. Pia Furniture ndio amekuwa mtu wa kwanza kutusupport kuelekea kwenye show yetu, akasema bana, nyie kama ndugu zangu, mimi nasimama na nyie kuelekea kwenye show hii ambayo watachagua Watanzania wenyewe nataka mwanzie wapi. Au unasemaje?
Ndio hivyo.
Challenge yetu imefunguliwa rasmi. Ukimpata mtu anafanana Steve Mweusi umepata zawadi.
Mshindi ni 500,000 na mshindi atakayepatikana, yani kati ya nyie mnaosema kwamba Moshi, Arusha, wapi, sema watakao kuwa wengi, Ndo posta inapostiwa kesho kwamba tayari tunapanga siku tuje. Kwa ni nyie sasa mchague. Tuko hapa PM Furniture. Unyama kama wote tulivyokuonyesha, angalia. Ona masofa yako yameisha wewe, hebu njoo uchukue masofa.
Hizi ni furniture. Hebu toa makochi weka furniture. Ndani kwako una makochi, toa makochi weka furniture.
Ah, kuna kiongozi mkuu. Mimi bwana mfanyabiashara bwana, natembeza tembeza viwanja. No. Na ununua mafriji. Hivi nimesema nanunua? Sorry, sorry.
Anasema
Yaani mimi ni mfanyabiashara nauza.
unauza kitu gani?
Nimesema na business nyingi nyingi. So unajua mjini hapa.
Mbona amekupa simu yani?
Ah, no, nisikilize.
Mimi mwenyewe sielewi.
Unasikia? Unasikia bro? Nilikuwa nimesimama pale, sawa? Si unaona muonekano nini, nimependeza na nini. Sasa nikawa nimemwona sister hapa nikajua mnahitaji mambo ya mavazi. Si mnawafahamu LC Waikiki? Wale wanakuwa wanauza vitu vingi, nguo za kike, za watoto, za watu wazima, casual, si za kutokea na nini, zinatoka Uturuki.
Sasa yani kwamba yani umetuona tupo uchi au ni vipi? Sijaelewa.
No. Bwana, hebu nisikilize. Sawa. Niwe mkweli. Sister kaniona nilikuwa napiga piga picha akawa akapenda simu. Mimi ni mfanyabiashara wa simu, naziuza hizi. Kwa hiyo nikajua ameitaka.
Wewe unataka simu?
Nilikuwa nataka simu kwa ajili ya dukani.
Ah, yani ulivyomuona huu uwendo umehitaji hii simu au ni nini?
Hapana, mi sijui tu, mi naona amenipa tu simu.
No. Ni kali, ndio maana nikasema kidogo muipate.
Ah, yani sijaelewa wewe umempa simu huyu ya nini? Apigie picha au ndio hiyo viwanja? Sijaelewa ni umetaja vitu vingi vingi hapa.
Nimesemeje?
Eh.
Kuhusu mavazi nimesema ni LC Waikiki, sawa? Lakini mimi nimesema pia mimi nauza simu hizi. Hiyo kama hiyo inatunza chaji, lete nikuoneshe.
Sasa unataka unionyeshe chaji? Sinaona hapa.
Ndio nasema yani ni simu kali.
Sawa, wewe unauza simu, duka liko wapi?
Hapo nakumbuka. No, makumbusho.
Ah, ndo unauza simu kama hii.
Kwa hiyo ndio maana nikasema
Ah, basi hata huyu anahitaji simu, twende hapo.
mnataka simu?
Huyu pia si unahitaji simu kwa ajili ya ofisini pale.
Basi mmepata.
Basi twende dukani hapo.
Tuchomoke mpaka dukani, twenzetu dukani.
Yaani ungepanda nyuma ili twende kwa sababu wote pia tunaenda.
Si ndo nasema?
Sijaelewa ni kwamba duka si umesema liko Makumbusho?
Si ndo nasema. Ndo nasema tu ili nige simu ili na nini niingize kwenye Google Map na nini.
Ah, yaani wewe panda nyuma twende, sina sisi tunaenda dukani huko huko.
Si ndio nasema simu sasa nimpigie dogo afungue.
Makumbusho mimi napapata.
Kama unapopata tuchomoke.
Wewe hamna neno wewe, twende. Twende tuchomoke.
Tuwai, tuwai, tuwai.
Bahati yake mshenzi.
Ningecheka nilikuwa naacha simu hapa.